Karibu tena wapenzi watazamaji, niwafahamishe mawili matatu yale ambayo yametendeka. Kuna kitu ambacho nimeweza kukutana nacho hapa kwenye mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta na William Ruto wameweza kupanga kumfungia nje Rigathi Gachagua asije akaendelea na umaarufu wake upande wa Mlima Kenya. So, happy Jamhuri Day kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Kama unaendesha gari lako, tafadhali endesha kwa mwendo ambao unahitajika. Heri tuende polepole lakini tufike, kuliko tuende haraka tusifike, aswa msimu huu wa Krismasi. So ladies and gentlemen, mshauri wa kiuchumi wake William Ruto Bwana Moses Kuria ameweza kuachilia ujumbe fulani hapa, nikaona tuweze kuleta hapa tujadili, niwaelezee ujumbe huu unamaanisha nini kisiasa. So bila kupoteza wakati, Moses Kuria kupitia kwa mtandao wake wa Twitter na Facebook ameweza kuachia taarifa ambayo ameweza kuweka mpaka picha yake. Akasema hivi jinsi ambavyo unaona hapo: personal statement on the meeting between the fourth president of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Kenyatta, and His Excellency President William Ruto. Kaendelea kusema kwamba our nation is at a crossroads. If there is a time when sobriety, selflessness, patriotism, and putting the interest of our nation above of the nation above self was badly needed, it is now. If the economy totally collapses and Kenya becomes a failed state, none will be the winner. Closing ranks and forgiving each other is much easier than having a deal to deal with the aftermath of the failed state nation. In this regard, I wish to thank President Kenyatta and President Ruto for choosing the nation over the personal and sectarian considerations, coming hot on the heels of the formation of the broad-based government by President Ruto and former Prime Minister Raila Odinga. It is another affirmation of Kenya's resiliency, stubbornly rising to the occasion where everyone expects us to jump to the abyss. So hapa hivi mtu mwenye anaitwa Moses Kuria anajaribu kumuomba Uhuru Kenyatta msamaha, but indirectly. Kumbuka kwamba Moses Kuria kuna kipindi kimoja alisema kwamba ataenda haja ndogo mlangoni mwake Mama Ngina Kenyatta. So hii ni njia moja inaonekana kwamba Moses Kuria anamuomba msamaha Uhuru Kenyatta baada ya kusalimiana na William Ruto. Akaendelea kusema, on a more regional perspective, as one from Mount Kenya region, the historic meeting offers a unique opportunity for introspection. Hapo hivyo anamchongoa Rigathi Gachagua. Anielewa wapenzi watazamaji. Akaendelea kusema, the widespread anger and emotions arising from the impeachment of the former Deputy President Rigathi Gachagua is understandable and natural. However, reasoning and objectivity rather than anger and emotions should be the guiding factors of how our region handles the current political crisis facing our region. Many of the region, including President Kenyatta, many from the region, including President Kenyatta, President Kibaki, and myself, worked very hard to extricate our region from the 41 against 1 isolation that was occasionally by the 2007 general elections and the violence that followed.
Getting our region back to the isolation is outrightly selfish and irresponsible. No anger, no emotions can justify such as self-defeating more a move. I applaud President Kenyatta for choosing the reasonable line over expediency of momentous populism. As a matter of fact, there has been some excitement by some senior leaders from other communities, including some in government, that the region is boxing itself in another isolation cocoon and they were drawing the final political daggers. The magnanimity by President Kenyatta has silenced those evil designs, but as a region, we have learned our lesson. We cannot operate in any business as usual fashion anymore. There are two cardinal things that we must do. Hapo hivyo unasikia kitu cha kwanza anamchongoa Rigathi Gachagua. Kitu cha pili anasema ati kwamba kuna viongozi ndani ya serikali ambao walikuwa wameanza kufurahia kwamba eneo la Mlima Kenya limeweza kutengwa, na akaweza kusema kwamba hataweza kukubali Rigathi Gachagua aweze kulitenga eneo la Mlima Kenya. Akaendelea kusema kwamba firstly, we can no longer depend on handshakes. Unasikia? Eti kwamba hawawezi wakategemea handshakes and the personal meetings to make us feel safe in our country. The frequent handshakes and artificial formations have vindicated President Kenyatta and Prime Minister Raila Odinga on the BBI initiative. They were right and we were wrong. I urge President Ruto, President Kenyatta, and President and Prime Minister Odinga to close ranks and lead the nation in picking from where BBI flopped and give this country a constitutional and speaks to the emerging realities of our nation and our society. BBI season 2 is urgent and cannot wait. Unasikia Moses Kuria anasema kwamba huu upuzi wa handshakes pamoja na William Ruto kupatana na Uhuru Kenyatta hawataki. Eti anataka BBI iweze kurejeshwa, imalize mambo kama haya yote. Na nielewa wapenzi watazamaji. Yaani Kenya tena tuende kupoteza pesa ambazo tulipoteza kipindi cha BBI. Kwani hatuna kazi za kufanyia hizo pesa? Tuanze kutafuta BBI tena. Wakenya sisi ndio tunaona wajinga. Akaendelea kwamba secondly, Mount Kenya region, like any other regions, deserve a strong political voice. It is our inalienable right for all the good and bad lessons we have learned. It was a mistake to leave the Jubilee Party. However, it is not too late. We will now embark of bringing all the political parties with a footing in the region together under the Jubilee Party. We did it 2016 when we dissolved the parties from Jubilee to form Jubilee. We will do it again. Jubilee under President Kenyatta as the party leader is the way to go. Chama cha Kazi and myself will devote all our energies in the endeavor. God bless Kenya, Moses Kuria. So Moses Kuria katika paragrafu ya mwisho anasema eti kwamba Mount Kenya iliweza kufanya makosa kuweza kuingia ndani ya serikali bila ya chama. Number 2, Moses Kuria ameweza kukiri kwamba Mlima Kenya sasa hivi inahitaji chama. Nakumbuka juzi kipindi ambapo Rigathi Gachagua alipokuwa serikalini alisema Mount Kenya waweze kuunda chama, walisema kwamba Rigathi Gachagua anataka kulitenga eneo la Mlima Kenya. Sasa hivi Moses Kuria anasema kwamba eneo la Mlima Kenya liweze kuunda chama chake na hicho chama ni chama cha Jubilee. So Moses Kuria amesema eti kwamba wataenda kuvunja vyama vyote kutoka eneo la Mlima Kenya waingie ndani ya chama cha Jubilee. Unadhani Moses Kuria anamaanisha nini? Huu ujumbe si wa Moses Kuria. Huu ujumbe ni information ambayo Moses Kuria ameleak kuhusu ni kipi ambacho kinazidi kupangwa ndani ya serikali baada ya Uhuru Kenyatta na William Ruto kupatana. Hicho ndicho naomba niweze kukuelezea, lakini kabla ya hapo, Wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama unanipata kwa mara ya kwanza, piga subscription, piga like, bonyeza kengele, alafu uweze kushare content hii. Na endapo kuna yule ambaye ataweza akatunulia datas, maana anaweza akatunulia credit, nambari nitaichezesha hapa. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kutupea. Moses Kuria ni mtu ambaye kazi yake ni kuleak information. Number one, Moses Kuria amesema kwamba ataenda kutoka UDA aingie ndani ya chama cha Jubilee. Unahisi ni kwa nini sasa hivi Uhuru Kenyatta, Moses Kuria wanataka na William Ruto wanataka eneo la Mlima Kenya liweze kukua na chama chake? Nothing in politics happens out of a mere coincidence. Number one, wanataka kuzuia Rigathi Gachagua asije akazindua chama chake mwaka ujao Januari. They want to block Rigathi Gachagua from launching his political party January that is expected to take shapes and roots in Mount Kenya. So that is the reason as to why umeweza kumsikia Mr. Moses Kuria anasema kwamba they want to revamp Mount Kenya Jubilee Party. Moses Kuria ameweza kukiri eti kwamba waliweza kufanya makosa wakaondoka ndani ya chama cha Jubilee, lakini sasa hivi amesema eti kwamba anataka kurejea ndani ya chama cha Jubilee na apite Mlima Kenya, ambie watu wa Mlima Kenya wapite waingie ndani ya chama cha Jubilee. Jubilee ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kutumia kuambia wana Mlima Kenya wasimpigie William Ruto kura, ndiyo Jubilee tena itaenda kuambia wana Mlima Kenya wapigie William Ruto kura. Kwani William Ruto ametoka kuwa mtu mbaya, sasa hivi amekaa mzuri? So nia yao ni ya kuzuia Rigathi Gachagua asije akazindua chama chake Januari. Remember John Methu, remember mtu ambaye anaitwa huyu senator wa Kiambu Karungo Thang'wa walisema kwamba Januari wanazindua chama chao cha Rigathi Gachagua ambacho kitakuwa ni stronghold ya Mlima Kenya. So nia yao sasa hivi ni kuzindua chama hichi cha Jubilee ili kiende kuzuia Rigathi Gachagua asianzishe chama chake ambacho kitatoa Wakikuyu ndani ya serikali. So nia ya kuweza kurevamp Jubilee Party ni kuhakikisha kwamba William Ruto asije akakataliwa eneo la Mlima Kenya. Namba 2, sababu ambayo imeweza kufanya chama cha Jubilee kinataka kuanzishwa upya ndani ya Mlima Kenya, wamegundua kwamba chama cha UDA hakikubaliki Mlima Kenya. So wanataka kuleta chama ambacho kinakubalika upande wa Mlima Kenya. Na hicho chama wamesema kwamba kitakuwa ni chama cha UDA. Sasa wache niwaulize. Unajua, wache nikuambie mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo yule kiongozi mbaya mwenye wananchi wameweza kukataa, akitoka chama cha UDA aingie ndani ya chama cha Jubilee, atakuwa amebadilika? Bado yule kiongozi ni yule yule, hajaweza kubadilika, bado ni yule yule, hajaweza kubadilika kamwe. Na nielewa wapenzi watazamaji, mnanielewa? So wanasema eti kwamba kwa sababu chama cha UDA chake William Ruto hakikubaliki upande wa Mlima Kenya, ni heri waweze kuanzisha chama cha Jubilee ili kifanye nini? Kikubaliki eneo la Mlima Kenya. Hiyo ndio sababu ambayo imeweza kufanya wanataka kuzindua, kuanzisha upya chama cha Jubilee. Unajua kuna kitu ambacho wanasiasa wanasahau kukijua, ni kwamba kipindi ambapo wanafanya handshake ni mtu mmoja ndiye amefanya handshake, sio wana Mlima Kenya wote sasa eti wameweza kufanya handshake, wamemfuata Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta did a handshake with William Ruto wakiwa wao peke yao, wana Mlima Kenya hawakukuwa ndani. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kufanya wanataka kuanzisha chama cha Jubilee upande wa Mlima Kenya, eti kwamba chama cha UDA hakikubaliki. Lakini nao kuleta chama cha Jubilee kiweze kuungana na chama cha UDA eti kwamba waendekee katika uchaguzi wa mwaka 2027, Hicho kitendo kitafanya waanguke pwa chini asubuhi na mapema katika uchaguzi wa mwaka 2027, kwa sababu wananchi watakuwa wamesema kwamba these are the political classes, these are the failures and the old political classes. Wameweza kujoin forces ili kuweza kuwatesa wananchi, na wananchi watawaangusha asubuhi na mapema. Issue ya Moses Kuria kutaja kurudisha BBI, na mimi siombei Raila Odinga mabaya, tunamwombea mema. Hii ni njia moja ya kutaka kufanya Raila Odinga abaki ndani ya serikali endapo atapoteza kiti cha African Union. Kumbuka kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kumkeep Raila Odinga ndani ya serikali kwa sababu ya handshake, handshake nonsense, na sasa hivi wamegundua maybe Raila Odinga anaweza akaenda akapoteza katika hichi kiti. So kitu ambacho wanataka kukifanya ni hichi, ni kurejesha BBI endapo Raila Odinga atapoteza, wakuje wafanyie katiba marekebisho, maybe wamtafutie Raila Odinga kacheo ambacho atakuwa anaendelea kushikilia ndani ya serikali. So this thing of handshakes ni wanasiasa wanajitafutia mamlaka. So wamekwisha panga endapo Raila Odinga atapoteza kiti cha African Union, na hatumuombei mabaya, watafanya nini? Watamtafutia, watarekebisha katiba waweze kumpea kacheo ili abaki ndani ya serikali wakiendelea kungojea uchaguzi wa mwaka 2027. Sijui wazo lako ni lipi? Ni hayo ambayo niliweza kuandalia. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awabariki Kenya. Happy Jamhuri Day. Asanteni sana. Bye bye.